Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo. Leo ni siku nyingine na ni tarehe nyingine mipya kwenye maisha yako. Mpendwa katika Bwana, mahali kipwa inapoanzia ndo hapo mvua inapoanzia. Mahali hapo ukiwa unasimamia ndo hapo pia baraka za Mungu zinaanzia. Nataka niwaambie kwamba hakuna baraka ya bila jangwa. Hakuna baraka ya bila jangwa. Na jangwa iko katika hali tofauti tofauti, na watu wengi wanaweza pita katika jangwa, lakini jangwa iko tofauti. Kuna mtu mweko mjangwa ya uzazi, aliolewa vizuri, alipata heshima wakati ya ndoa, lakini cha kushangaza alipofika ndani ya ndoa anakosa mtoto. Iko kwenye jangwa, iko na pesa, iko na gari, iko na nyumba, iko na kila kitu, lakini iko kwenye nini? Kwenye jangwa. Kuna baadhi ya watu wengine wako na nguvu, wako na uwezo ya zaidi, lakini hawana kazi, nao inaonekana kuwa nini? Jangwa. Nao ni jangwa. Kumbe kila mtu iko na jangwa yenye anayoipitia. Kuna ingine ndugu ama rafiki hawajui kama unapitia kipindi gani, lakini Mungu anajua kipindi unachokipitia. Kuna wengine wao katika huduma, ni watumishi wa Mungu, ni wajakazi wa Mungu, ni waserviteur de Dieu wenye wanajulikana sana, lakini wao katika jangwa kwa sababu huduma zao hauna kibali, nayo ni jangwa. Unajua kama hakuna shida na hakuna magumu sana ufanye huduma, lakini watu unaokuwa nao washindwe kusamini, washindwe kusapoti, washindwe kusimama, na mpaka inafika mwakati unavunjika moyo, nao ni jangwa. Lakini Mungu akusaidie sana, akutoshe katika jangwa. Kuna wengine wanatumika lakini hawapokei, hawapate salari kwa wakati, olie wapandishwe, wanashushwa, hakuna kibali, yote ni jangwa. Na kuombea Mungu akutoshe katika jangwa unaoyapitia. Na mimi najua kupitia njia ya commentaire tutaona yale unayokutanana nao. Kuwa na imani na msimamo. Mungu akubariki na karibu katika konte yetu, na utaona hiyo baraka. Mungu akutendee mema. Amen.